Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Wiki hii tuna somo zuri ambalo tunaangalia mwanzo mbaya, lakini jana kwa kuna kisa kizuri ambacho unaangalia midomo isiyofanyaje, isiyotahiriwa, ambao Mungu anaweka uwezo ndani ya Musa, lakini Musa anakataa ule uwezo ambao Mungu alimpatia. Na siku ya leo tuna somo nasema kwa Mungu kama Mungu na sorry, kama Mungu kwa Farao. Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ambavyo umekuwa pamoja nasi tokea tulipoanza hadi wakati huu tena tunapoendelea kujifunza. Baba, tupatie kukubali kazi yako, uweza ulioweka ndani yetu tukaufanyie kazi. Tusilalamike, tusiishie kusema kwamba hujatupatia, umetupatia, na sisi tukautumie kama ipasavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Kama Mungu kwa Farao
Kama Mungu kwa Farao.
alidharau kipawa au mdomo aliopewa na Mungu kubeba neno la Mungu kwa Farao. Musa akasema, Farao anisikilize kwa sababu mimi nina midomo isiyotahiriwa. Mimi midomo yangu haina sura ya kiungu. Maana kutahiriwa inamaanisha kwamba wewe ni wa Mungu, ni mtu wake. Akasema hii midomo ina disconnection, yani haina uhusiano na tohara niliyoipitia. Yani mdomo hii midomo ningepokelewa kwa Farao. Sasa Mungu bado anamhubiria Musa, yeye ni nani kwa Mungu na yeye ni nani kwa Farao, yeye ni nani kwa watu wake. Twende katika sura ya 7. Kuna mafungu tungeanza 6:28 pa, lakini kwa sababu ya muda tutaanza 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Utanena hayo yote nikuagizayo, na ndugu yako Haruni atanena na Farao, ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake. Nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu na ajabu zangu katika nchi ya Misri. Lakini Farao hatawasikiza nyinyi, nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu hao wana wa Israeli watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakaponyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao.
Nao watajua. Sasa semina hapa darasa sasa. Farao nani Musa wewe unasema wewe una midomo isiyotahiriwa. Sasa mimi nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Sio midomo yako wewe, kama wewe ukiongea ni Mungu anaongea kwa Farao. Heshima sio heshima hiyo.
Heshima hiyo.
Alafu Haruni atakuwa nani?
Haruni atakuwa nabii wake?
Unakumbuka original plan ya Mungu ilikuwa ni kumweka Haruni.
Hapana,
Mungu alitaka mpatie Musa moja kwa moja.
Musa moja kwa moja.
Unajua somo letu liko kwenye mwanzo mbaya. Juzi tulikuwa tunasikiliza kwenye vyombo vya habari hapa ya kwamba tunanunua umeme kutoka Ethiopia kwa kanda ya kaskazini kule. Watu wakawa wanajiuliza, lakini watu wa umeme wakatuambia kwamba bwana, japo tuna umeme wa kutosha, lakini ili kuusafirisha uende mpaka huko Arusha huko nini, hapa njiani miundo yetu mbinu haiko vizuri, umeme unapotea.
Mbinu.
Kwa hiyo gharama ni hiyo hiyo, lakini tena inakuwa nafuu zaidi kuliko ukinunua kutoka ule upande ule. Sasa nikajifunza kitu, nikasema kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere umeme una nguvu, lakini kadri unavyosafiri unapoteza nguvu.
Unazidi kupoteza nguvu.
Aha. Kwa hiyo original plan ya Mungu ilikuwa ni kwamba akiongea Musa awe ni Mungu anaongea direct na Farao, kama ambavyo Mungu alitaka kuongea na wana wa Israeli moja kwa moja pale Sinai, ila wale watu wa Sinai wakasema basi tupe Musa.
Direct line. Sawa sawa. Kwa moja.
Musa ndio hapana, atakuwa anaongea atakayosema Mungu huko juu ataleta.
Ataleta.
Umeona pale watu wanaogopa, yani Mungu ikabidi alete intermediate au mtu wa katikati Kupunguza kidogo.
Sawa sawa.
Lakini Musa si ndio aliyataka haya?
Mm.
Maana amelalamika Farao anisikilize.
Mm. Mm.
Kwa sababu hilo neno sio tu kwamba linatoka moja kwa moja kwake,
Mm.
anapewa na Mungu, anapewa, anaambiwa Haruni, Haruni ndio anapeleka kwa Farao.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bado Mungu anasema huu taratibu ndio utafanya nao kazi.
Mm.
Wewe utakuwa Mungu kwa Farao, alafu Haruni atakuwa nabii wako, anachukua neno lako anapeleka.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Arrangement hiyo ipo mpaka leo.
Ipo mpaka leo.
Nani ni Musa wa leo?
Musa wa leo tunaamini kabisa
Nani alitumwa na Mungu?
Yesu Kristo.
Yesu ni Musa wa pili, Musa wa mwisho ni yule nabii kama Musa.
Musa wa mwisho kama
Maana Musa alisema Mungu atawapatieni nabii kama mimi, msikilizeni yeye.
Mm.
Kwa hiyo tukimsikiliza Yesu tumemsikiliza Mungu.
Kabisa.
Na manabii zake ni akina nani?
Manabii wenzake ni mitume wake, ambaye kwa sasa hivi leo hii hiyo ni sisi, ambaye mimi ni mtume, kanipatia ujumbe wake.
Wewe ni mtume. Haleluya. Kwa hiyo alichosema Kristo wewe unakisema, unakipeleka kwa hiyo unakipeleka.
Mimi nakisema nakipeleka kwa dunia. Mm.
Okay. Huu uelewa ya kwamba sisi
Mm.
tunachukua neno kutoka kwa Kristo na tunalipeleka,
Mm. Mm.
linatupatia ujumbe gani?
Niseme inatupatia ujumbe kwamba ni watu ambao tumechaguliwa, kwamba tuna kazi maalum au tumethaminishwa kubeba kitu ambacho kinaenda kuleta wokovu kwa watu.
Tumethaminisha. Sisi ni manabii, sisi ni mitume.
Tuna thamani. Sisi ni manabii.
Haya, hilo la kwanza. Uliepuka kusema wewe nani, yani anayemwakilisha aliye ambaye ni picha ya Musa leo hii
Mm.
ni Kristo.
Mm.
Sisi hatuwezi kujilinganisha na Musa.
Tunaweza tukajilinganisha na Musa. Mungu pia leo hii anatumia, tunapata pia mafunzo kutoka kwake.
Sisi tumembeba Mungu. Sisi ni Mungu kwa kina Farao.
Tumebeba Mungu. Mungu na Farao.
Yesu aliwaambia, nadhani katika Mathayo 23 pale, aliwaambia hao wanakikalia kiti cha Musa,
Sawa sawa.
hata kama ni wanafiki wanafiki, lakini wasikilizeni, maana anazungumza Mungu ndani yao.
Mm.
Mungu naye aliwatarajia watu wake wabebe jina lake, wabebe uungu wake, wabebe heshima yake, wawe kama yeye, kwamba mtu akimkataa yeye amemkataa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo zote tunaenda, sisi ni manabii na sisi ni Makristo.
Sisi ni manabii na sisi ni Makristo.
Maana Kristo plural ni Makristo, si ndio? Ila Makristo wa ukweli, sio uongo.
Au kweli sio uongo.
Ila kama wewe unasema ni Kristo lakini uzungumzi yale ya Kristo, yani umwakisi Kristo, wewe una sura feki sasa ya kudanganya.
Wewe ni uongo. Mm. Sawa sawa.
Kama Mungu kwa Farao.
Kama Mungu kwa Farao.
Sema kitu.
Nimeona namna gani ambavyo Mungu sasa anavyomtumia Musa kuwakilisha ile picha yake mbele ya Farao. Lakini pale mbele ukiendelea kusoma vizuri katika mafungu tuliyosoma, anasema utakayo ya, yani chukua maagizo yangu na kuambia nenda kufanya maajabu. Kamwambie Farao, yeye ambaye amegoma kuisikiza sauti yangu, kwamba atatambua sasa kuwa mimi ndiye yule Mungu ambaye, lakini bado anamwekea ugumu, anasema bado nitamwekea ugumu, nitamfanya bado moyo wako mgumu, lakini nitakapoenda kuonyesha uwezo wangu atanitambua kwamba kumbe yupo Mungu na hawa ni watu wake, na hawa yuko ndani ya hawa watu.
Amin. Mungu yuko ndani ya hao watu wake. Amina.
Mm.
Na naona pia kwamba Mungu anashughulika na mwanzo mbaya alioanza nao Musa, hata Ya kujiona kwamba yeye hastahili kuongea, yani yeye labda ndio tatizo, ndio aliyesababisha hata neno lisipokelewe, watu wanakataa na nini, kwamba wewe ni Mungu, usijidharau, wewe ni Mungu.
Mm.
Yani kwa kuwa unabeba neno langu, unabeba utukufu wangu, wewe na mimi niko ndani yako na wewe uko ndani yangu, wewe ni Mungu. Ile kwa kama kufuru kidogo. Yani kwamba
Unaiogopa
Mungu anaweza akaingia kwenye ushirika na kazi namna hiyo hadi akamuita mtumishi. Ndio maana Musa mahali pengine anatajwa kama mtumishi. Yeye anamuita hapa, wewe ni Mungu, utakuwa Mungu kwa nani?
Kwa Farao,
Kwa Farao. Heshima kubwa sana.
heshima kubwa.
Tukiwa na uelewa huu hatuwezi kuanza vizuri.
Tunaweza tukaanza vizuri,
Ila kama ulivyosema, tunatahadharishwa kwamba hata ukienda na hilo ukitambua wewe ni Mungu kwa Farao, Farao hata kusikiliza haraka.
hata kusikiliza
Kwa sababu anasema wewe ndio Mungu. Mungu ni nani kwanza? Na wewe ni nani? Maana unajua sisi tuna utukufu lakini umefichwa katika vyombo vya udongo, yani katika udhaifu, yani utukufu katika vyombo vya udhaifu.
Sawa sawa. Vya udongo.
Kwa hiyo hatuonekani kama miungu, lakini miungu. Ila hilo hata kama tutadharauliwa, hatutapokelewa, lisitukatishe tamaa, kwa sababu Mungu anavyotuona ndivyo hivyo sisi ndivyo tulivyo kwa Farao anavyotuona.
Aliondoi. Sawa sawa.
Hata kama Farao hatuoni hivyo, mwishoni atakutana na huyo Mungu ambaye hamtambui ndani yetu katika hukumu na wokovu.
Amina.
Rafiki yangu, mimi naamini inatosha kukubali kwa unyenyekevu nafasi Mungu aliyotupatia kama miungu kwa Farao, lakini inatosha pia kuwatambua miungu wanaomwakilisha Mungu wa mbinguni ipasavyo, miungu ya kweli iliyo katika mfano wa wanadamu ambao ni watumishi wake Makristo ulimwenguni, ndio mamasiha wapakwa mafuta hao. Ni vizuri kuwapokea kwa unyenyekevu na kutokusema mimi nataka mpaka mwenyewe ashuke ndio nitamtambua. Basi Mungu atupatie kupokea neno hili la leo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa kuwa wewe upo ambaye upo hata katika Musa, hata katika watumishi wako, upo kati yao, upo ndani yao na unafanya kazi.
Kwa hiyo
Baba, tunakataa kiburi cha Farao, cha kudharau watumishi wako, cha kudharau neno lako. Tupatie kutambua uwepo wako kila unapojidhihirisha na kuvua viatu vyetu, visingizio vyetu na kusikiliza kwa bidii.
Hallelujah.
Ni katika jina la Yesu. Tunaomba Baba uturudishe tena kesho, utupe masikio ya kusikia tunapohitimisha somo hili la wiki hii, Mwanzo Mbaya, katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi hichi. Kama una swali, kama una dukuduku, weka hapo comment, hata acha amina.
Amen.
Wewe pamoja nami Arnold Rubinza, na kesho tunaenda kukupatia maswali na hitimisho la somo hili la wiki nzima linalosema mwanzo mbaya.
Nami Enos Mwakalindile.
Karibu sana.
Amen.